Wasidharau timu yoyote wanayokutana nayo. Nakumbuka kuna wakati Simba walikuwa wana wiki moja kabla ya kucheza na Yanga tulipofungwa goli 5, niliwashauri usijiandae kucheza na Yanga kama vile unajiandaa kucheza na JKT Ruvu. Kuhani mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha anaweza kuiona mechi ya Simba ni tarehe 20, tarehe 20 ya mwezi huu wa 4, hata kabla hawajafika South Africa kaiona. Kwa hiyo mtu kama huyu si vibaya wakaja wakapata baraka zake. Na sio wao tu, kuna baadhi ya wachezaji nimewahi kuwashuhudia hapa wanakuwa na matatizo ambayo yanawafanya wasiweze kuingia uwanjani kushiriki katika mpira ambao ni kazi yao. Kuna kwa mfano goalkeeper aliyewahi kuwa goalkeeper na mpaka sasa wa Tanzania Prison alifika hapa, alikuwa mikono na magoti hayawezi Musa Mbise aliwahi kuja hapa, alikuwa mikono, unajua goalkeeper mikono ndio inadaka mpira na magoti ndio unapochupa yana kupivot. Alikuwa hawezi kufanya hivi, lakini alivyokuja hapa baada ya muda akawa okay, leo anacheza. Na wachezaji kadha wa kadha wamekuja hapa na wakiwa na matatizo, lakini leo wanaendelea kucheza. Kwa hiyo Simba na washauri, na isitoshe hata kama hii mechi iliyopita sisi ambao ni Simba kindakindaki, Simba lialia, tumekuwa tukiwaombea tukiwa hapa kanisani kwenye ngome ya Yesu. Nakumbuka siku moja kabla ya mechi nilisema kesho uwezekano wa Simba kushinda ni mkubwa mno. Hawa hawawezi kuja kutufunga sisi Dar es Salaam. Sisi sio Yanga Afrika wanaotolewa Dar es Salaam. Sisi hatutolewi Dar es Salaam. Na mimi nilivyokuwa naongoza Simba, slogan yangu ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Na Mtuma Haji Sunday Manara ndio alikuwa msemaji wangu. Kawaambie kule kwa Mkapa hata uje na mama yako mzazi utoke. Leo kuna ubaya ubwela. Hizi ni slogan za kila mwenyekiti anakuja na slogan yake. Hapa leo tuna ubaya ubwela. Mimi nilikuwa na kwa Mkapa hatoki mtu, na hutoki kweli. Hata aje Barcelona atafungwa tu. Kwa Mkapa Simba hata ije Real Madrid itafungwa tu. Alikuja National Al hapa, mimi mwenyekiti. CEO wangu anaitwa Barbara Gonzalez. Nikampiga na Kagere. Kafu kama walikuwa wanatuona wakatupanga tena mwaka uliofuata na National Al. Wakatuma taarifa kwa Barbara kwamba safari tunakuja kivingine, Simba hata afanyeje hatufungi. Barbara akanipigia simu, mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani kwangu Mbande. Kuna taarifa yako, njoo ofisini. Nikaenda ofisini, akanambia National Al wanasema safari wanakuja kivingine. Nikamwambia hivi, watumie taarifa, waambie mwenyekiti wa Simba anasema ninyi mkija kivingine, sisi mtatukuta kivingine zaidi, na msije peke yenu, mje na mama yenu mzazi, mtafungwa Dar es Salaam kwa Mkapa. Na wakaja Miquissone akawaweka, wakamchukua. Na kumchukua kule mimi sikupenda. Katika watu ambao hawakupenda Miquissone na Chama waondoke, wale ni wajanja, walitaka kwenda kuidhoofisha Simba, hawakutaka kwenda kuwatumia, na ndicho kilichotokea mwisho wa siku. Wakasema, mzee Kaduguda ulionaje? Nimesema mimi nawajua. Katika timu inayowapa tabu National Al Ahly ni Simba Sports Club, na yeye anakiri hilo. Kwa hiyo walimchukua Chama, wakamwambia Berkane rafiki yao Mwarabu mwenzao wamchukue Chama, wao wamchukue Miquissone kwenda kuidhoofisha tu Simba. Ndio ilikuwa lengo lao. Kwa hiyo mimi naiona Simba ya kwenda fainali, naiona kama watafanya hayo mambo mawili, washirikishe watu bila kujali huyo yupo Simba, yani ni kiongozi sasa hivi au kwa sababu alikwishaongoza. Kwa kifupi, tumewiwa na mafanikio aliyopata Simba Sports Club kwamba baada ya karibuni miaka 50 na baadaye miaka 30, ninyi vijana wadogo hamwezi kuwa na kumbukumbu, Simba ndio klabu pekee katika Afrika Mashariki na Kati ambayo imefanikiwa kufika nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Simba ilifika nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika mwaka 1974.
Kwa hiyo ni klabu ambayo inafanya vizuri katika anga la kimataifa, haikuanza leo. Yaani kwa mchezo huu ambapo imeingia nusu fainali juzi tarehe 9, sio kwamba ndio mara ya kwanza Simba imeingia nusu fainali ya klabu bingwa, sio kombe la shirikisho wala kombe la washindi. Zamani kulikuwa na kombe la washindi, CAF ikalifuta mwaka 1997, ikaanzisha la CAF 1991, lilikuwa limeshaanza. Miaka mitano baadaye wakalifuta lile la shirikisho kwa sababu makombe yangekuwa mengi na mambo yangekuwa mengi, gharama ingekuwa kubwa. Kwa hiyo mwaka 74 nusu fainali ya kwanza wamecheza Mehalla Al Kubra na Simba Sports Club. Wamecheza tarehe 13 Dar es Salaam, uwanja wa Shamba la Bibi, tarehe 13 Oktoba 1974, Simba na mabingwa wa Misri Mehalla Al Kubra wamecheza pale. Simba ikapata ushindi wa bao 1-0. Bao limefungwa na Sadi Ali, mtangazaji maarufu wa Radio Tanzania wakati ule RTD. Abdul Masud alikuwa anamuita Sadi Ali watakiona, maana alikuwa anawaadhibu sana timu zinazokuja. Mwisho akawa anamuita Sadi Ali watakiona. Kwa hiyo Simba ikashinda. Ilipokwenda kule Cairo mechi ya marudiano tarehe 25 mwezi wa 10 1974, Mehalla wakapata goli moja, ikawa sare, wakapiga penati. Simba ikatolewa kwa penati 3-0. Penati zote za kwanza za Simba 3 walikosa, lakini wao Mehalla Al Kubra wakapata zote 3, Simba wakametolewa. Lakini kana kwamba hilo halitoshi, tarehe 27 mwezi wa 11 1993 Simba imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Kuna watu wanajichanganya, wanasema ile ilikuwa kafu. Kafu ni Kiingereza na Kifaransa, kwa Kiswahili ni shirikisho. Kombe bado ni lile lile, kilichobadilika ni mfumo wa mashindano, lakini kombe ni lile lile. CAF kwa Kifaransa ni Confederation de Africaine de Football, kwa Kiingereza ni Confederation of African Football, kwa Kiswahili ni shirikisho la soka barani Afrika. Sasa mtu ana confuse, lile lilikuwa kombe la kafu, kafu ndio hiyo hiyo,